Ehe, bora nimekuona. Maana unafanya hodari wa kukimbia wewe. Unaona leo kufunga mlango na kufungua eh? Si ulinikimbia wewe? Wewe unajua kufunga mlango tu na kufungua. Kulipa kodi hujui. Kwa hiyo hapa nilipo nataka kodi yangu, sio kitu kingine.
Mama, mimi naomba univumilie tu ndani ya masaa 5, pesa yako nitakupa.
Eti baada ya masaa 5. Nimekuvumilia wiki, nimekuvumilia mwezi, nimekuvumilia mpaka miezi na ukaamua kukimbia kabisa. Sasa leo umeona hapa nakukuta na masaa 5. Kweli? Wewe kuweza?
Naomba tu univumilie.
Eti unajifanyia mpole tu mama, naomba tu nivumilie. Kama vile mpole kweli. Kumbe hodari ukimbia na hela za watu wewe. Mimi nachotaka hapa nini? Hela yangu.
Mama, lakini masaa 5 sio mengi sana. Mimi nitaleta pesa yako bila hata wewe mwenyewe kunifuata.
Wewe kuweza masaa 5? Yaani kijana unaonekana mtanashati, mzuri, mpole, lakini katika kulipa kodi za watu yaani mtu mbaya sana. Sasa sikiliza. Sawa, nitakuvumilia masaa 5. Kwa kuwa nishakuvumilia stori ya nyuma hizo, hayo masaa 5 nitakuvumilia. Ila usipotoa hayo ndani ya masaa 5 hiyo hela, na kuitia mwenyekiti, na kuitia mjumbe, na hisi na mtaa mzima huu hapa. Watajua kama leo wewe naenda kuvunja mlango chumbani kwako na kuhama hapa. Umenielewa? Sio nitingishia kichwa, umenielewa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini nakuahidi ndani ya hao masaa 5 hela yako mimi nitakuletea bila wewe mwenyewe kunifuata.
Unajifanyia mpole wakati nakudai hela yangu. Mimi nachotaka pa hela yangu. Wakati huna upole wowote, mimi nachotaka nini? Hela yangu baada ya masaa 5. Sisi tumeelewana?
Kinachotakiwa ukimbie na usionekane kabisa eneo hili, la sivyo utakufa.
Kwa nini yanatokea haya?
Tena ikiwa mimi ni mgeni hapa mjini.
Nimetoka msibani, ila cha kushangaza Ngosha na Nuksi kutokuwepo msibani.
Mimi nahisi Nuksi na Ngosha wanahusika katika mauaji ya dada yao, kwa sababu inasemekana wakati wa tukio Nuksi na Ngosha dada yao walikuwa wamelala pale chini, wao walikuwa wameshikilia mibisu.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ya mali.
Yaani hizo mali walizonazo ndo zimfanya amfanye hivyo dada yake?
Unamjua Nuksi jinsi alivyokuwa katili. Mtaa mzima hapa anamuogopa. Hakuna hata asomjua Nuksi jinsi uba yake jinsi ulivyo. Kama aliweza kuwakatili watu hapa mtaani kwa kufanyia fujo sembuse dada yake kwa sababu ya mali, ameweza kumkatili dada yake vile, lakini sio kwa mibisu hiyo aliyomtandika nayo dada yake. Na inavyosemekana hapa hayupo. Haipo kabisa, kafanya ile tukio na kukimbia kashakimbia. Haipo kabisa hapa haonekani. Ndio maana hapa msibani muone.
Kama ameweza kumfanya hivyo dada yake, sisi watu baki.
Sasa ndo hapo ndo jia. Yaani hapo wewe ndo sasa hivi yani ukae kwa kujilinda kwa sababu hayupo, ila jihadhari akirudi. Akitusikia na midomo yetu ilikuwa mirefu kaa nini? Atatunyosha kama minyoo nakwambia. Tena mwenzangu kwa mbamba kama moja. Jihadhari.
Unajua mambo ya kushangaza haya.
Ni mambo ya kushangaza tena sana. Hapa kila mtu mtaani anashangaa kwa sababu ni tukio la ajabu alilolifanyia yeye. Kama ulivyosikia.
Hakuna chochote unaweza ukanificha mimi. Usifanye sana mjanja kwa mali za watu. Nakupa masaa mawili tu. Mimi mzigo wangu umenipa, la sivyo nitamwambia mhusika.
Dogo, wewe usinitishe mimi. Mzigo wako nitakupa pale nitapojisikia. Halafu usiniambie eti kuhusu eti uniambie eti na kumuhusika. Muhusika nani? Ili weje? Akusaidie au
Wewe unanenepa kwa mali za watu. Lakini mimi labda sio mimi. Ila kama ndo mimi lazima nitamwambia. Ni heri kufa kuliko kufa na kansa. Na nitamwambia mhusika. Lazima ajue ukweli.
wewe? Wewe usinitishe kirusi. Uliza mtaa wanaojua. Usinitisha kutoka kwangu. Kumbe unijui. Huyu jamaa vipi mtoto huyu? Wewe hujui mtaa huu. Vitu kibonge.
Bro, samani bro.
Ah, bila samani, niambie.
Safi. Huku hujakutana na mshikaji mmoja white white hivi. Kama sio white sana, size ya kati. Alafu kama kajazia jazia hivi, kafunga kitambaa hivi.
Yule mngavu mngavu kidogo hivi, hapo kidogo mrefu au Ah, yule nimekutana naye.
Yeah.
Umeona? Lakini hapo anaelekea mitaa huku chini huku bondeni kusipokuwa na nyumba huku. Ile yule jamaa hapa mtaani anajifanya ni mbabe sana. Yaani mbabe, yani mtaa mzima anajifanya ndio nini? Bigi. Lakini alichokifanya Watu wengine hao bwana. Yaani mtaa mzima alifanya yeye ndio wababe yani. Wakishanyanyua vyuma vyao tu, wakishajaa kifua, wanafanya kuonea mtaa mzima. Wewe kama una nguvu ungeenda Tandale ukabeba magunia ya lumbesa pale. Au japo hata ungekuwa sungusungu mtaani walinde watu wanaibiwa kibao. Lakini sawa tu. Basi siwezi kusema sana.
Umesema huku chini?
Huku bondeni huku sipokuwa na nyumba lakini huku chini kule bondeni kabisa kule si unapajua.
Ah, shukrani.
Ah, poa poa. Ah, fresh.
Haya bro.
Haya bwana.
Leo ni leo jamaa, leo ni leo. Leo ni leo jamaa, leo ni leo. Kipofu ataona na bubu aongee leo. Leo ni leo jamaa, leo ni leo. Leo ni leo jamaa, leo ni leo. Kipofu ataona na bubu aongee leo.
Mama. Si unajua nimepata msiba. Rafiki yangu kafiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nivumilie japo nimalize msiba, mimi nitakupatia pesa yako. Angalau tu nipatie masaa mawili. Pesa yako nakupa.
Shapata kisingizio tena cha msiba. Kwa kuwa mimi msiba nimeuona, nimekuamini. Lakini usinipa masaa mawili. Mimi nakupa masaa haya, jumla inakuwa masaa mangapi?
Hayo 7.
Jumla inakuwa masaa mangapi?
Masaa 6. Sawa mama.
Na kwa kuwa msiba nimeuona, na ndio maana unaondoka. Kukosa msiba hapa leo pangechimbika na wala usingeondoka.
Haya mama, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo masaa 6 huko unapoenda, ukirudi urudi na hela yangu. Kama hela una, usirudi hapa. Tumeelewana?
Sawa mama.
Yaani hayo masaa 6 nilokupa, urudi hapa na hela. Kama hela huna, usirudi hapa. Usione ukatamwa kulala tu uko ndani. Hujui nimejengaje nyumba mimi. Unaelewa?
Haya.
Kweli kila muoshwa huoshwa. Huu wakati wa mimi kwenda kumuosha, na kama hatunipa adhina yangu, lazima Nuksi nimwambie ukweli, maana hata kama nikificha, basi kwa Mungu mimi na dhambi. Sawa. Nimekupa masaa mawili tangu jana, lakini mpaka sasa hivi sijapata chochote. Mimi ninachohitaji ni mzigo wangu, la sivyo mimi naenda kumwambia Musika.
Afu dogo, wewe unanitaka nini? Nadhani wewe unijui. Wewe afu unanitishia eti tena kumwambia mhusika. Sikiliza. Mimi najiweza, mimi najitosheleza. Alafu huyu unanitegemea, nitatuma vijeshi hadi majeshi hawa vidogo tu. Utachomfanya utakijua.
Blaza, afadhali ya mimi, ila anayekuja ni hatari kuliko mimi. Atakachokifanya hapa hapa patachimbika.
Alafu nimekwambia toka kwangu.
Blaza, mimi achana na mimi, ila anayekuja ndo hatari.
Nimekwambia usinikoromee. Umesikia? Usinikomee. Umesikia? Umesikia? Usinikomee. Toka. Toka. Toka nimekwambia toka kwangu utakuwa. Toka kwangu utakuwa. Toka kwangu utakuwa. Toka nimekwambia toka kwangu utakuwa. Toka kwangu utakuwa. Toka kwangu utakuwa. Mbavu wewe. Alafu kamwambia wewe mwenzako. Utakuwa. Toka. Ondoka. Mbavu. Alafu nenda kamwambia mjinga mwenzako kwamba mimi najiweza. Una akili, unaleta ambia shushu wako. Mjinga. Alafu nitakuumiza. Mbavu, kuumiza patience. Toka, toka nimekwambia. Mimi ndio bonge. Mbavu wewe, najiweza. Mbavu.
Hivi wewe ule msiba unauelewa kweli?
Hata siuelewi.
Maana yule kakake Nuksi yule tangu jana msiba utokee hadi leo hajaonekana.
Yaani hapo kuna uwezekano wote wawili wameshiriki, kaka mtu na rafiki yake.
Haya. Lakini hayatuhusu.
Na kweli.
Nuksi, unanikumbuka? Ulinibana ukutani na kunipiga baada ya kumwibia dada yako. Leo nimekuja kukupa adhabu. Yaani lazima tukunyooshe.